Baadhi ya wajasiriamali huanzisha biashara bila kufuata taratibu zinazokubalika. Moja kati ya taratibu ni kuhakikisha unatambua fursa ya kuanzisha biashara uliochagua. Video hii nitaeleza jinsi ya kutambua fursa tano za kuanzisha biashara ya unga wa sembe. Kutambua fursa za kufanya biashara ya unga wa sembe. Jambo la muhimu ni kujaribu kutambua fursa za kufanya biashara ya unga wa sembe. Utatambua fursa za kuanzisha biashara ya unga wa sembe kwa kutafakari ufumbuzi wa changamoto wanazozipata wateja wa biashara ya unga wa sembe katika eneo ambalo umechagua. Sasa kuna changamoto kama tano hivi za wateja wa unga wa sembe ambazo ni kama zifuatazo. Kwanza, eneo linalohusika hakuna kabisa maduka ya unga wa sembe. Pili, eneo linalohusika kuna upungufu ya maduka ambayo yanauza unga wa sembe. Namba tatu, eneo linalohusika yako maduka yanayouza unga wa sembe, lakini unga sio mwingi, kwa hiyo kunakuwa na uhaba. Namba nne, eneo linalohusika maduka ya sembe yanatoa huduma ambayo sio nzuri. Na tano, eneo linalohusika maduka yanauza unga wa sembe kwa bei ghali kuliko ambavyo wateja wanaweza kumudu. Sasa hizo ndio changamoto tano ambazo mara nyingi huwa wanakumbana nazo wateja wa biashara ya unga wa sembe. Sasa iwapo utakuwa na ufumbuzi wa hizo changamoto tano zinazowakabili wateja wa biashara ya unga wa sembe, hapo utakuwa umeshapata fursa tano za kuanzisha biashara ya unga wa sembe ambazo ni kama ifuatavyo. Namba moja ni kuanzisha duka la kuuza unga wa sembe kwenye eneo ambapo hakuna maduka yanayouza unga wa sembe. Hiyo ni fursa kwako. Namba mbili ni kuanzisha duka ambalo linauza unga wa sembe kwenye eneo ambapo kuna uhaba mkubwa wa bidhaa ya unga wa sembe kutokana na maduka machache yanauza unga wa sembe. Tatu ni kuanzisha duka la sembe ambalo litakuwa na bidhaa mbalimbali zinazotokana na unga wa sembe. Iwapo eneo linalohusika kunakuwa na yaani maduka yanayohusika yanauza unga wa sembe lakini hauko kwenye bidhaa za aina mbalimbali, kwa maana kuwa labda hakuna unga ambao unauzwa labda umefungwa kwenye pakti labda za kilo 5 au kilo 10 au hata kilo 20. Sasa wewe unaweza ukaichukua hiyo kama ni fursa kuanzisha duka ambao utakuwa unauza unga uliofungwa kwenye pakti mbalimbali. Namba nne ni kuanzisha duka la sembe ili ambalo litakuwa linavutia, kwa maana kuwa kuna maduka ndiyo yapo ya unga wa sembe lakini hayajakaa vizuri. Sasa kama wewe utaanzisha duka ambalo lina frame zinazopendeza, bidhaa mbalimbali za unga wa sembe zimepangwa na mtu akipita kwa nje tu anavutika, hiyo nayo inaweza ikawa ni fursa kwako kuanzisha aina hiyo ya duka la unga wa sembe. Namba tano ni kuwa kama eneo linalohusika kuna maduka yanauza sembe ambayo iko ghali sana, sasa wewe kwako inakuwa ni fursa kuanzisha duka la unga wa sembe ambalo litakuwa linauza unga wa sembe kwa bei nafuu kuliko washindani wako wa biashara. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutambua fursa tano za kuanzisha biashara ya unga wa sembe. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.